Hello, hello my beautiful people. Nyote mnanisikiliza na kunipata kutoka Eric Burundi TV. Kutoka kusini mpaka tumefika mpaka Rumonge. Naweza kusema kwamba ishara kwa nyote mnanifuatilia. Sasa hivi niko pamoja na nguli msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki wa Buja Flava, ama naweza kuzungumza 257. Blaza, salama salama.
Salama bro.
Nashukuru sana kupata na kipindi.
Mwenyewe nasikia vizuri sana.
Kuna watu ambao wapo wanakuona, aidha ni mara yao ya kwanza kuweza kuona.
Oh.
Nimekuona ukiwa una perform na mambo yalikuwa mazuri sana. Natamani kujua kitu kimoja, watu ambao ni mara ya kwanza wanakuona waweze kujua kwamba wako pamoja na nani, aidha naongea na nani, au aidha wanamtizama nani kwa muda huu.
Hapo wanaongea na Momo Boy from Rumonge. Momo Boy kizazi kipya cha Rumonge.
Ya Momo Boy ni msanii ambaye umekuja hivi karibuni na mambo yako yanakuwa vizuri sana, huku unazidi kujipatia baadhi ya mafanzi wengi sana. Hivi ni kitu gani ambacho unakitumikisha ili uweze kuaminika mbele za watu?
Hakuna kitu chochote kama sio kuwapa kazi. Ukiwapa kazi nzuri, watu wenyewe wananielewa hivyo kiaina fulani yani.
Kuna mambo ambayo yanasemekana kwamba huenda kuna mtu ambaye anakuwezesha ili uweze kufanya hayo mambo unayoyafanya. Hivi unachukuliaje hilo?
Anayeniwezesha yupo, lakini bado sijaamua nitake nimtaje, lakini hakuna mwenyewe anayejiwezesha kama hajawezesha. Yaani hiyo inajulikana.
Unaamini kwamba kwenye mziki unaweza ukafanikiwa bila nguvu ya mtu yoyote?
Na ndio sababu huyo mtu anayenisaidia kwa huo wakati bado hajaanza kutia mkono mrefu. Mkono mrefu unaotumika ni wangu mimi kama bebi yani.
Ngoma yako ambayo inatoka hivi karibuni itakuwa inabeba jina gani?
Jina la ngoma mpya bado sijaamua nitie hadharani, lakini ni nyimbo nzuri ya kimahaba, ya kimapenzi. Sema tu moja. Ye wa follow Momo Boy account Momo Boy YouTube wataipata ngoma hivi vizuri kama wiki 2 hivi karibuni.
Ya, nikizungumza nikisema Momo Boy ina maana nimesema msanii ambaye anafanya vizuri kwa ujumla. Sasa nataka nifahamu chanzo cha wewe kuingia kwenye muziki, kilichosababisha kuingia kwenye muziki kilikuwa ni kitu gani?
Cha kwanza naweza kuanzia huko kilichofanya mimi niingie kwenye muziki. Muziki naupenda. Alafu muziki nauelewa. Hata kabla ya kuwa msanii wa muziki, nilikuwa msanii wa kuigiza. Ina maana sanaa naifahamu. Nikisema sanaa ina maana ni vyote, kudensi, kuimba, yaani masuala yote.
Kuigiza.
Yaani ndio maana kwenye muziki mimi sina uoga, siogopi na nauelewa yani. Kilichofanya ni uingie hemo, ni upendo, na upenda sana.
Nikikutizama jinsi ulivyo, naona kama ni kijana mtanashati, afu ambao unajua kuvaa na kupendeza. Hivi huoni kwamba akina dada unasumbua sana pale ambapo wakiona shaini zako, sio kama unasumbua bro?
Kusumbuka wanasumbuka sana tu. Na wataendelea kusumbuka, lakini mimi siko huko. Sababu wanasema kwenye ndoto zako ukiendekeza wanawake unapotea. Lakini kusumbuka wanasumbuka sana tu, lakini siwezi kuingia katika hayo mambo sasa hivi.
Una mpango wa kuoa?
Ndio ninao.
Utaoa lini?
Kama 2028 hivi Ndio naweza kuoa, naweza kuanza kujifikiria kuoa, lakini mpango wa kuoa ninao.
Ndio unaweza kuoa. FMG unamfahamu?
FMG namfahamu sana.
Chanzo kilichosababisha FMG akae kule alipo, unahisi kuwa ni marafiki wabaya ambao alikuwa nao, aidha ni tabia yake, shida ni nini?
Hapo tukizungumzia kwa FMG, naweza kutana naongea uongo sababu sifahamu maisha yake ya nyuma sana. Namfahamu kama msanii wa Rumonge, namfahamu kama mwimbaji, namfahamu kama ndugu yangu, lakini mambo mengine yanakuwa private yake. Lakini naweza kusema tu moja kilichotokea, mimi mwenyewe mpaka leo sijaelewa, nakisikia kama jinsi mnavyokisikia. Yaani ndio hivyo.
Asante sana kaka.
Asante na wewe.
Nakushukuru kunipa kipindi.
Nashukuru.
Momo Boy.
Momo Boy.
Project gani sasa ambayo inatoka hivi karibuni?
Project ni nyimbo ya mapenzi nzuri tu, imetulia na kuna kitu kingine nyuma ya hiyo nyimbo, kuna hiyo nyimbo nyingine ambayo nitakuwa niko na FMG.
Msanii namsema, lakini nyimbo siwezi kutaja jina.
FMG utakuwa na nani?
Nitakuwa na nyimbo na FMG, nyuma ya hiyo nyimbo yenyewe nitaachia mimi. Nitaachia ingine, niko na FMG.
FMG yupo kule aliko, atatoka aje mfanyie mziki?
Msanii anakuwaga na project nyingi, hata ikiwezekana akawa kule, kuna project nyingi ziko zinatoka, hata tunaona kama hii, nikupe mfano, hii yenyewe ameachia mwalimu, ameachia yuko kule, kwani ulikuwa unajua kama na zingine zipo kama jinsi haijulikani kama zipo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.